بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na risala hii mufida at-talaqu asbabuhu wa ilajuhu, ambapo jana tulielezea mukaddima wa risala hii, tukaelezea maelezo kamili ya talaka, pia tukaeleza aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu swala hili la talaka. Pia tukaeleza sababu za Allah subhanahu wa ta'ala kuijalia talaka kwamba iko katika mikono ya wanaume, haipo katika mikono ya wanawake. Kwa hiyo leo tunaanza sababu za talaka. Qala Sheikh Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan Al-Harithi hafidhahu Allah ta'ala, qala min ahammi asbabi at-talaq dhu'fu ad-din. Katika sababu muhimu ya talaka ni dhu'fu ad-din, udhaifu wa dini. Udhaifu wa dini kwa pande zote mbili, upande wa mume na upande wa mke. Wakiwa na udhaifu wa dini, hii inakuwa ni katika sababu za talaka. Qala dha'fu alwazi'i ad-dini 'inda az-zawjayn au ahadihima, udhaifu wa kizuizi cha dini kwa wote wawili, mume na mke au mmoja wao. Min haithu innahu la yuhafidhu ala salah, kwa namna ya kwamba hadumu juu ya sala. La yattaqillaha subhanahu wa ta'ala, hamchi Allah subhanahu wa ta'ala fima yaf'alu, katika anayoyafanya. La yuaddi haqqa Allah, hatekelezi haki za Allah, wala haqqa zawjihi, wala haki za mume wake. Sawaun kana dhakaran au untha, sawa alikuwa ni mwanamume au mwanamke, mmojawapo katika hao wawili akiwa ana udhaifu katika dini, hasali, hamchi Allah, hatekelezi haki za Allah, hatekelezi haki za mwenzake, aidha mume hatekelezi haki za mke au mke hatekelezi haki za mume. Hii ni sababu kubwa ya kutokea talaka na kuondoa mahusiano hayo ya ndoa. Kwa sababu ya kwanza katika sababu za talaka ni udhaifu wa dini kwa wote wawili au kwa mmoja wao. Sababu ya pili katika sababu za talaka, suul khuluq, ni tabia mbaya, sawa'un min almar'a au arrajul, sawa kwa mwanamke au kwa mwanamume. Ikiwa mmoja wao ana tabia mbaya, hii ni sababu kubwa ya kutokea talaka na kuondoa mahusiano ya ndoa yaliyo baina yao. Qala wa kama qil adhabu ar-rajul suu khuluqi zawjatihi, adhabu ya mwanamme ni tabia mbaya za mke wake. Mke akiwa na tabia mbaya inakuwa ni adhabu kwa yule mume wake. Adhabu ar-rajul suu khuluqi zawjatihi, adhabu ya mwanamume ni tabia mbaya za mke wake. Waqad yakunu ar-rajulu huwa sayyi al-khuluq, huenda ikawa mume ndiye mwenye tabia mbaya. Laisa daiman al-mar'a hiya allati takunu sayyi'at al-khuluq, si siku zote daiman kwamba mwanamke ndiye anayekuwa mwenye tabia mbaya, lakini mara nyingine mwanamume ndiye mwenye tabia mbaya. Mwanamke ana tabia nzuri, mwanamume ana tabia mbaya. Walihadha alkalimatu muttajiha ila kila aljinsaini, kwa hiyo kalima, maneno haya yanaelekezwa kwa wote wawili, mume na mke. Walihadha alkalima muttajihatun ila kila aljinsaini Kwa hiyo kalima hili linaelekea kwa wote wawili, mume na mke. Rubbama akunu ana ahwaja ilaiha minkum, anasema Abu Furaihan, pengine mimi nakuwa na haja zaidi na kalima hilo kuliko nyinyi. Fasuul khuluqi hadha ba'ithun litaraddi alahwal wal alaqati zawjiyya, tabia mbaya ni sababu ya kuanguka hali pia na kuanguka mahusiano ya ndoa baina ya mume na mke. Fasuul khuluqi hadha ba'ithun litaraddi alahwali wal alaqati zawjiyya, tabia mbaya ni sababu ya kuanguka hali na pia kuanguka mahusiano haya ya ndoa ya mume na mke. Qala wa kam nasma'u min su'i khuluqi zawja ala zawjiha, mara ngapi tunasikia tabia mbaya za mke kwa mume wake. Mara ngapi tunasikia tabia mbaya za mke kwa mume wake. Tatakabbaru alayhi, mke anafanya kibri juu ya mume. Watuli sautaha, na anainua sauti yake mke kuliko sauti ya mume. Mume akizungumza kwa taratibu, yeye anainua sauti. Tatakabbaru alayhi, mke anafanya kibri, anamfanyia kibri mume. Watuhawilu an taqharahu bikalimatin taghidhu rajul, na huyu mke anajaribu kumghilibu na kumshinda mume kwa matamshi ambayo yanamtia uchungu yule mwanamume. Wa biafaliha, na kwa vitendo vyake. Mwanamke akiwa na tabia mbaya anafanya kibri kwa mume, anainua sauti yake kwa mume, anajaribu kumghilibu na kumshinda mume. Bikalimatin taghidhu rajul, kwa matamshi ambayo yanamtia hasira yule mume. Wa biafaliha, na kwa vitendo vyake vinavyomtia hasira yule mume wake. Waqad yakunu huwa kadhalik, na huenda akawa mume ni hivyo hivyo, naye yatakabbaru ala almar'a, naye anafanya kibri juu ya mwanamke. Nasalullaha assalama. Qala Abu Furaihan, wa kam min imra'atin ahanat zawjaha inda ahliha biibaratin wa tasarrufat, wanawake wangapi wanawadhalilisha waume zao mbele ya ahli zao kwa misemo na kwa vitendo vibaya ambavyo vinamkwaza na kumdharau na kumteza yule mume wake. Wa kam min zawjatin ahanat zawjaha inda ahlihi, na mara ngapi mke anamdhalilisha na kumteza na kumkwaza mume wake inda ahlihi, kwa jamaa zake mwenyewe huyo mume. Mke tatakabbar, anafanya kibri na kumdhalilisha mume wake mbele ya ahli zake huyo mume. Fa idha hadatha hadha, linapotokea hili, fa inna ar-rajula al-abiyya alladhi la yaqbalu ala nafsihi mithla hadhihi al-mawaqif, yule mtu wa hakika ambaye haikubali nafsi yake mfano wa misimamo hiyo ya kudharauliwa na kukwazwa mbele ya ahli zake. Waqad tajtamiu indahu sur'atu at-tasarrufi qad yuaddi dhalika ila at-talaq, na huwa ikakusanyika kwake wepesi wa yale matumizi yake yule mume, tasarufu zake huwa zikawa ni za haraka haraka, hilo linaweza likasababisha talaka. Hilo la mwanamke kumdhalilisha mume wake mbele za ahli zake, aidha za ahli za mke au za ahli za huyu huyu mume. Mwanamke anaweza akafanya tasarufat na maneno makali ya kumdhalilisha yule mume. Sasa mume kama hakujidhibiti, hii inakuwa ni sababu nyingine ya talaka. Wa min ghairi rajaa, talaka na bila ya rajaa, bila kumrejelea. Walihadha ihanatu nufusi laysa bil amri alhayyin. Kwa hiyo kudharauliwa nafsi, kudhalilishwa nafsi si jambo jepesi. Ihanatu nufusi laysa bil amri alhayyin, kudhalilishwa nafsi si jambo jepesi. Mtu anapodhalilishwa na mwenzake sio jambo jepesi kujizuia na kufanya subra.
Mara kwa mara mtu akidhalilishwa, hasa hasa mbele za watu, lile jambo linamtia hasira, linamtia ghadhabu, itokee talaka, na talaka bila kumrejelea. Fahdhari ayatuha zawja an taj'ali min kalimatiki an taghdhabi zawjak, tahadhari ewe mke kujalia matamshi yako na kuyafanya matamshi yako ni kumuudhi mume wako. Fahdhari ayatuha zawja an taj'ali min kalimatiki an taghdhabi zawjaki, tahadhari ewe mke kujalia matamko yako ni kumuudhi na kumkasirisha mume wako. Wa khasatan fi tilka almawaqif, hasa hasa katika mawaqifi hizo. Qad tahunu alkalimatu bainaki wa bainahu fil bait, huwa yakawa mepesi matamko baina yako na baina yake nyumbani. Walakin aidan la tajuz, lakini hivyo hivyo haijuzu mke kumdhalilisha mume wake, haijuzu mke kumdharau mume wake na kumpa maneno asirisha na kumuudhi. Hayo yote hayajuzu, iwe ni nyumbani peke yao wao wawili au mbele za watu. Lakin qad yasbiru ar-rajul, huenda mwanamume mume akasubiri, wayatahamalu, akavumilia, wayahtasibu, akataraji thawabu kwa Allah, wayadhiru, na akatoa udhuru. Qad takunu fi hamlin, qad takunu fi ghadabin, huenda akawa yule mume katika yule mke yuko katika mimba. Qad takunu fi ghadabin, huenda akawa yule mke katika ghadhabu. Qad takunu la'allahu ya'dhuruha, pengine yule mume anampa udhuru yule mke hasira zile labda kwa sababu ya mimba, kwa sababu ya ghadhabu, kwa sababu kuna jambo fulani. Mume anaweza akampa udhuru mume wake mke wake, inkana sahiba sabrin wa hilmin, akiwa yule mume ni mtu wa kusubiri na ni mtu mpole. Lakini sio wanaume wote ni wenye subra, sio wanaume wote wenye upole. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa atahadhari, hasa hasa akiwa katika hali hiyo ya mimba, hasa hasa akiwa katika hali ya ghadhabu, atahadhari, azuie ulimi wake asije akamdhalilisha mume wake, kwa sababu mume kama si mtu wa subra na si mtu wa upole, haraka haraka anaweza akamtaliki pale pale bila hata kuchukua muda. Ama idha kanat al-ihana wa kanat at-tasarrufatu as-sayyi'ah amama ahlihi au ahliki, ama ikiwa ile kumdhalilisha mume na zile tasarruf mbaya, yale mambo mabaya anayoyafanya mke mbele ya jamaa wa mume au mbele ya jamaa zako ewe mke, farubbama la yakunu hunaka sabrun, huenda hapo isipatikane subra yoyote kwa yule mume. Ikiwa unamdhalilisha mume, ikiwa unamwambia maneno mabaya, unamfanyia vitendo vibaya mbele ya jamaa zake mume au mbele ya jamaa zako wewe mke, farubbama la yakunu hunaka sabrun, huenda hapo isipatikane subra yoyote kwa yule mume. Fahdhari ya amatallah min hadhihi almawaqif, tahadhari ewe kijakazi wa Allah na mawaqifu hizi. Wakuni lizaujiki ama yakul laki abda, kuwa kwa mume wako ni kijakazi na yeye atakuwa kwako ni mtumwa. Wakuni lizaujiki amatan yakul laki abda, kuwa kwa mume wako ni kijakazi na yeye naye atakuwa kwako ni abdan, ni mtumwa. Ili muishi vizuri, lazima kila mmoja amuheshimu mwenzake, lazima kila mmoja ampe udhuru mwenzake. Lakini kuambiana maneno machafu, kufanyiana vitendo vibaya, hasa hasa mbele za watu, hili ni jambo ambalo mara nyingi mume inakuwa hana subra tena, ikiwa atadharauliwa, ikiwa atakwazwa mbele za jamaa zake au mbele za jamaa wa huyu mke. Kwa hiyo jambo hilo, tabia mbaya ni sababu ya pili katika sababu za talaka. Sababu ya tatu, al-ijbaru ala zawaj, kulazimishwa kuoa au kulazimishwa kuolewa. Al-ijbaru ala zawaj, kulazimishwa kuoa. Kijana analazimishwa kuoa au msichana analazimishwa kuolewa. Hii ni moja katika sababu za talaka.
Qad takunu alfatatu mujbara, huenda akawa msichana amelazimishwa na wazazi wake. Qad takunu alfatatu ajbaraha waliduha au ajbaraha ikhwatuha, huenda akawa huyu msichana amelazimishwa na waliduha, baba yake, au alimlazimisha ndugu zake wa kivulana. Sawaun ibna ammiha ibna khalatiha, sawa wamemlazimisha kuolewa na mtoto wa ami yake au mtoto wa khalati yake. Wa khasatan yakunu lijbaru baina alaqarib, hasa hasa inatokea hii kulazimishwa baina ya ndugu, huyu kaolewa na huyu, huyu anaolewa na ibni ami yake, huyu anataka kuolewa na ibni khalatiha au ibni khaliha. Mara kwa mara kulazimishwa kunakuwa baina ya ndoa zile za jamaa moja. Wayakunu alijbaru biman yarghabunahu wa hiya la targhabu fihi, na inakuwa kulazimisha ni kwa yule mume ambaye wao wanampenda na huyu mke hampendi. Hii ndio inakuwa kulazimishwa, mke hampendi yule mume, jamaa zake ndio wanampenda, hatimaye wanamlazimisha huyo msichana aolewe na mume asiyempenda. Wanabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ja'ala lilbikri alidhna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameijalia idhini kwa bikra. Bikra ana idhni yake, haolewi msichana bikra mpaka atoe idhni, mpaka awe radhi na yule mume atakayemuoa. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam ja'ala lilbikri alidhna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameijalia idhni kwa huyu bikr. Walithayyib listimar, na thayyib mwanamke mkuu amejalia istimar, yani tustamaru, kutakiwa ushauri. Thayyib mke mkuu anatakiwa ushauri ikiwa patatokea mume wa kumtaka. Wa akhbara anna idhnaha sumatuha, Mtume SAW sallam akaelezea kwamba idhni yake huyu bikr ni kunyamaza kwake. Bikr kunyamaza kwake ndiyo idhni yake. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tunkahu al-ayyim hatta tusta'mar wa la tunkahu al-bikru hatta tusta'dhan. Ayyim, mwanamke mjane haolewi mpaka atake ushauri, na bikra haolewi mpaka atakiwe idhni. Qalu ya Rasul Allah wa kaifa idhnuha, masahaba akamuuliza Mtume, ya Rasul Allah, ni vipi idhni yake huyu bikr? Qala an taskuta, ni kunyamaza. Wa akhraja al-Bukhari an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat ya Rasul Allah innal bikra tastahi. Mama Aisha radhiyallahu anha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, bikr anaona haya. Qala ridaha samtuha, radhi yake ni kunyamaza kwake. Bikra akinyamaza ndiyo amemridhia, ndiyo ametoa idhni ya kuolewa na huyo mume. Idhan fala tujbaru almar'a, kwa hiyo halazimishwi mwanamke kuolewa, la bikran wala thayiban, si bikra wala si mke mkuu, wote hawalazimishwi. Haijuzu kwa wazazi au kwa ndugu za msichana wamlazimishe ndugu yao, au mzazi wamlazimishe binti yao. Wazazi kumlazimisha binti yao, jambo hilo halijuzu katika sheria. Fala tujbaru almar'a la bikran wala thayima wala thayiba, mwanamke halazimishwi, si bikra wala si mke mkuu, wote hawalazimishwi kuolewa. Wakadhalika arrajulu la yujbaru, vile vile mwanamme halazimishi kumwoa mtu fulani au msichana fulani. Mvulana kijana halazimishi kuoa msichana kadhaa. Fa idha kanat almar'atu la tujbaru fal aula arrajul, ikiwa akiwa mwanamke halazimishwi ni aula mwanamume pia kutolazimishwa. Qala Abu Furaihan fa ba'du alqaumi indahum asabiyatun jahiliya yujbiruna ibnahum ala an ya'khudha fulana binta ammik binta khalik wa hakadha. Asema baadhi ya watu wana asabia ya kijahilia, wana upendeleo wa kijahilia, wanamlazimisha mtoto wao Kumuoa fulani binti ami yako, utamuoa fulani binti ami yako, au utamuoa fulana binti khali yako. Kuna watu wana asabia hiyo ya kijahilia, hakumlazimisha kijana wao kumuoa fulana binta amik, binta amik, huu ni binti ami yako, au huu ni binti khali yako, huu ni binti kadha wa hakadha. Wa huwa laysa raghiban laha, na hali yeye hampendi msichana huyo. Fayatazawwaju rughma anfi, kwa anamuoa pamoja na kumchukia, anaoa huku anachukia. Wayabqa ma shaa Allahu maaha, anabakia muda anaotaka Allah pamoja naye. Fayaulu bitalaq, hatimaye inapelekea kwenye kumwacha. Wa hadha kathiran ma yahduthu fil mujtamaat, hii sana inatokea katika familia. Wa aqulu mujtamaat jahiliya a'ni jahiliyatan fi umuri shar'i, anasema mujtamaat jahiliya, na kusudia jahiliya fi umuri shari, ni mijtama, familia zile zisizojua mambo ya kisheria. La a'ni jahiliyat al-kufri, sikusudii ujahilia ule wa kikafiri ambao ni kabla ya Uislam. Asema Abu Furaihan, na kusudia familia zisizojua mambo ya sheria ndizo zinazolazimisha msichana na mvulana waoane, kwa sababu ni binti ami yake, kwa sababu ni binti khali yake, wanamlazimisha. Hii ni moja katika sababu za talaka, kwa sababu atakaa naye huyu mwezi, miezi miwili, mwaka, miaka miwili, lakini hatimaye atamwacha kwa sababu ya kule kulazimishwa. Sababu nyingine katika sababu za talaka, sababu ya nne, alkarahia wa adamu tatabuq. Alkarahia, kuchukia na kutowafikiana. Alkarahia wa adamu tatabuq, kuchukia na kutowafikiana. Mimma yantuju anhu adamu alqiyami biwajibi zawji, ambapo yanatokea natija yake ni kutotekeleza wajibu wa mume. Huyu mke kwa vile amechukia, hajamuafiki yule mume, hii inasababisha kutotekeleza yule mke wajibu wa mume. Zauja wa mra'atun tazawwajat, mwanamke aliolewa, lam takun mujbara, hakuwa ni mwenye kulazimishwa, walakinaha tazawwajat biraghbatiha biiradatiha, lakini aliolewa kwa kutaka kwake na kwa mapenzi yake. Makathat maahu ila ma shaa Allah, aliishi pamoja na mume muda anaotaka Allah, min shuhurin wa sanawatin, miezi na miaka. Walakinaha karihatuhu, lakini mke huyu alimchukia huyo mume. Wa khafat alla tuaddiya haqqahu, na akaogopea kutotekeleza haki za mume. Huyu mke aliogopea kutotekeleza haki za mume. Fa adarrat, akapata madhara, ila an tatluba talaqa bishidda, mpaka akataka talaka kwa shida. Akataka talaka, akawa anaomba talaka huyu mke wa bishidda, na kwa ukali. Fayajuzu laha talabu talaqi fi hadhihi alhal, yajuzu kwa mwanamke huyu kuomba talaka katika hali hii, idha khashiyat ala nafsiha alla tuaddi haqqahu alwajiba alaiha, akiogopea mwanamke kwa nafsi yake kutotekeleza haki za mume ambazo ni wajibu juu yake. Ikiwa ataogopea kutompa haki zake na kutomtekelezea haki zake huyu mume, mke huyu hapo yajuzu kwake kuomba talaka. Mke amemchukia mume na ile kumchukia kutasababisha kutotekeleza haki za huyu mume nyingi tu, hapo yajuzu kwa huyu mke kuomba talaka kwa mume huyo, kama fi qissati imraati Thabit ibn Shammas radhiyallahu anhuma, kama ilivyo katika kisa cha mwanamke mke wa Thabit ibn Shammas radhiyallahu anhuma. Qalat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyu mke wa Thabit ibn Shammas alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahi Ma aibu alayhi min khuluqin wala din, na hapa kwa Allah mimi simtii aibu huyu mume kwa tabia wala kwa dini. Tabia zake ni nzuri, ana dini, ni multazim. Walakinni akrahu al-kufra fil islam, lakini mimi nachukia ukafiri katika Uislamu, yani kumkufuru na kumkana huyu mume katika Uislamu. Yani ra'at anna ma'siyataha lizawjiha wa adami i'ta'ihi haqqahu wa adami alqiyami biwajibatihi ra'at anna dhalika kufrun. Yani maana walakinni akrahu alkufra fil islam, maana yake ra'at, aliona huyu mwanamke anna ma'siyataha lizawjiha, kwamba kumwasi mume wake, wa adama i'taihi haqqahu, na kutompa haki zake huyu mume, wa adama alqiyami biwajibatihi, na kutotekeleza wajibati za huyu mume, ra'at anna dhalika kufrun, alionelea kwamba hilo ni ukafiri. Bimaana anna dhalika ma'siyah wa dhanb, kwa maana kwamba hayo ni maasiya na ni madhambi. Ra'at anna dhalika laysa min ad-din, akaonelea kwamba hayo si katika dini. Wa khashiyat ala nafsiha al-ithma, akaogopea kwa nafsi yake madhambi huyu mke wa Thabit, akaogopea kupata madhambi kwa sababu tayari amemchukia, tayari hiyo kumchukia itasababisha kutomtekelezea haki zake ambazo ni lazima amtekelezee, lakini hawezi kuzitekeleza kwa sababu tayari amemchukia. Kwa hiyo hiyo ndio akasema kwamba ni ukafiri, bimaana anna dhalika ma'siyatun wa dhanbun, sawa, kwa maana kwamba hayo ni maasiya na ni dhambi. Kwa hiyo akaona hiyo si katika dini, akaogopea kupata madhambi. Fatalabati talaqa, akaomba talaka kwa mume wake. Wasayati maana hadha alhadithu fi waqtihi, asema itakuja hadithi hii katika wakati wake. Walakinna shahida min hadha annahu karihatuhu, ushahidi katika hadithi hii ni kwamba mke huyu alimchukia mume wake. Mke wa Thabit ibn Shammas alimchukia mume. Karihat madha, alichukia kitu gani? Alla taquma biwajibihi, alichukia kutotekeleza wajibu wa mume. Fatalabati talaqa, akaomba talaka. Ma ada hunaka tatabuqun bainaha wa bainahu, ma ada hunaka hubbun, ma ada hunaka mawadda, hakuna hapo muwafaka baina ya mke na baina ya mume, hakuna huko mapenzi tena, hakuna hapo mawadda. Falbaqa'u fi mithli hadhihi alhala baqa'un ala jahim, kubakia katika hali hizi ni kubakia juu ya moto. Hiya la tuaddi haqa, mke huyo hamtekelezei haki, hatekelezi haki za mume. Wa huwa yutalibu bihaqihi, na mume naye anadai haki zake. Fa asbaha hunaka naqidan, kwa hiyo hapo imekuwa kuna vinyume viwili, mke hatekelezi haki, mume anadai haki zake. Na kwa nini mke hatekelezi? Kwa sababu tayari amemchukia mume wake. Kwa hiyo hapo mke yajuzu kuomba talaka na mume atoe talaka. Ikifikia hivyo tena mke hatekelezi haki zake, haki za mume, mke kamchukia mume, ikifikia hivyo mume hana budi, ni lazima atoe talaka kama itakavyokuja hadithi hii mbele huko kwa urefu wake. Sababu ya tano katika sababu za talaka, walaallana nakhtimu bihadha sabab, ratibu zauja, mshahara wa mke. Katika sababu za talaka, mshahara wa mke. Ma maana hadha? Azzaujatu idha kana ladaiha murattabun, mke akiwa ana mshahara, anafanya kazi mke na ana mshahara wake. Hii ni moja katika sababu za talaka. Kwa nini? Qala wa hadha ma yahduthu fi hadha al-asri, jambo hili ndio linalotokea katika zama zetu hizi. Idha kana tabiba, akiwa yule mke ni tabiba, ni daktari, au mudarrisa, au ni mwalimu, au amila, au ni mfanyikazi wa mahali popote. Fa inna hadha almurattaba jalaba ala alba'dhi wa qad yakunu alkathir at-ta'asa wash-shaqawa wal-firaq.
Huu mshahara umewaletea baadhi ya hao, na huenda ikawa ni wengi, umeleta shari, umeleta uovu, umeleta mtengano baina ya huyu mke na mume wake. Walmashakila fil hayati zawjia, mshahara huu pia umesababisha matatizo katika maisha yale ya mahusiano ya mume na mke. Azauju yuridu min arratib, mume anataka mshahara huo. Al-ummu turidu min arratib, mama naye, mama huyo mke anataka mshahara huo. Abuha yuridu min arratib, baba yake huyo mke anataka mshahara. Hiya tahtaju ratib, yeye mke mwenyewe naye anahitaji mshahara huo huo. Fa asbaha arratibu jahiman alaiha, umekuwa huo mshahara ni jahim, ni moto kwa huyu mke, wa ala usratiha, na kwa familia yake. Aksidu ala alaqatiha zawjia, na kusudia kwa mahusiano yake hao ya ndoa imekuwa ni moto, ule mshahara wake umekuwa ni moto, hasa hasa ikiwa mume hana kazi. Mume anamtegemea mke, mume anataka mshahara huo huo, naye akanunue mashati, akanunue kanzu, mshahara huo huo. Mama yake mke anautaka, baba yake anataka, mwenyewe anataka mshahara huo. Kalla yandhuru ila dunya, kullan yandhuru ila dunya, kila mmoja anaangalia dunia. Kullan yandhuru ila dunya, kila mmoja anaangalia dunia. Fasadatil hayatu zawjiyya bisababi hadha almal, maisha yale ya mahusiano ya ndoa yatamalizika na kuharibika kwa sababu ya mali hii. Wa hadha yahduthu fi mujtamaatina, na hili linatokea katika hizi familia zetu ambapo mume hana kazi anamtegemea mke, hasa hasa mume ikiwa hana kazi anamtegemea mke. Ndio haya mara nyingi yanatokea. Wazazi wa yule mke wanakuja juu, wewe umekaa tu, mtoto wetu ndo anayekwenda mbio anafanya kazi, wewe unalala tu, halafu unataka mshahara wa binti yetu, afadhali umpe talaka. Kwa jambo hili la mshahara wa mke ni moja katika sababu zinazosababisha talaka na kuvunjika mahusiano ya ndoa baina ya mume na mke. Hizi ni baadhi ya sababu za talaka. Kesho insha Allah tutaendelea kuelezea sababu nyingine za talaka. Hizi ni tano na kuna nyingine zinazofuatia, tutakuja kuziendeleza kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tutaishia hapa, wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.